Kwa sababu yani kitengo chenu ndio kitu cha muhimu sana kwenye shughuli yetu.
Sawa sawa. Sasa sema samani boss.
Iko wazi
Bila samani.
Yaani sisi ndio tunadili na nyama katika hiyo event, tunashughulika si ila tu wote tunafanya kazi tofauti na hatutoki sehemu moja.
kabisa, iko wazi.
Aha, kila mtu ametoka sehemu yake. Biashara ndio ziko hivyo. Lakini labda tuende moja kwa moja. Yupi anachinja, yupi anachuna?
Wewe huoni hata sura. Wanakuambia sura sio roho, ila mimi kwangu roho ndo sura. Mimi ndo mtu wa kuchinja jitu la upande.
Ah, yeye ndio mtu wa kuchinja. Wewe ni.
Jitu la uchunaji.
Aha, jitu la uchunaji. Sasa basi ningependa kuanza na wewe ambao unachuna, unachoma, unafanya kila kitu.
Yaani kifupi mimi ndo nimebeba jukumu la sherehe nzima.
Ah, kabisa.
Kwa sababu mimi nikikiharibu imeharibika. Lazima nihakikishe ni safi.
Sasa kabisa.
Natoa utumbo napelekea huko nyumbani watoto, achana nayo hiyo.
Sawa sawa.
Na nyongo. Nyongo nahakikisha natoa kwa sababu nyongo ukiacha kwenye nyama, nyama inakuwa chungu, sherehe inakuwa mbaya.
Hiyo sahihi.
Nachoma vizuri, hata kibogoyo anaweza kula hiyo nyama.
Mpaka hapo mimi umenishawishi. Nadhani tuende kwenye budget tu sasa ndio kilichobaki.
Bajeti ni kidogo sana. Unaweza kufikiri ni hela kubwa, lakini kumbe ni kidogo. Angalia kuniangalia. Bajeti ni hela kidogo sana.
Ndio.
70,000. Lakini hiyo usipate shida. Tunaweza tukaongea kidogo.
Haina haja ya kuongea babangu. Yaani vitu vyote hivyo ulivyoongea, hamna haja ya kuongea. Nadhani ungesaini tu hapo moja kwa moja ili swala letu leo limeisha.
70,000 yake imepita.
Aya, hamna shida, 70,000.
Bosi ameshakuongezea mshahara watu.
70,000 budget iko vizuri kabisa. Nadhani ungesaini hapo.
Bosi umenyoka.
Hapa chini, hapa chini.
Yaani umenyoka, rula yenyewe imepita.
Hapa chini, hapa chini.
Bosi mimi nimesoma naelewa vizuri.
Sawa. Ukasaini sehemu ya mwenzako sasa. Sasa nadhani bila kupoteza muda, wewe wa kuchinja tunakupoozaje sasa?
Aha, ndo zamu yangu. Sasa kwa kuwa hii event ni kubwa, wengine mimi nawafanyaga kwenye kuchinja tu nafanyaga 600,000, ila nyinyi mtanipa 500,000.
Sasa kwa nini?
Mtanipoza na 500,000.
Sasa kwa nini wengine wanafanyia 600,000 sisi tufanyie 500,000? Mimi nafikiri tungefanya 600,000 hiyo hiyo.
Ah, hiyo 600,000.
Haina shida bwana.
Bosi na wewe
Yaani sisi shughuli yetu imenyooka, budget imekaa vizuri.
Tajiri.
Tajiri.
Tajiri tu.
Naam tajiri.
tulia, si zamu yako mimi nilitulia.
Mwache tu aongee bwana, haina shida. Hapa kuna uhuru wa kuongea.
Hivi tuongee tu kweli.
Sasa mimi ningesaini kwanza ukaongea naye.
Subirini.
Haina shida. Ngoja wakati unaendelea.
Subiri niendelee kuongea. Kuchinja na kwela kubwa kuliko
Kila mtu
Ah, ni hapa.
kuchuna.
anachagua, si kila mtu anachagua hapa chini.
Kuchinja yenyewe ni bei kubwa. Basi na mimi nibadilishie bei bosi.
Yaani mimi ningependa nikubadilishe lakini shida tumesha saini sasa tutafanyaje? Si kila mtu amechagua.
Lakini bosi mimi naweza nikakusaidia nikachinja kabisa.
Nimekupa nafasi kabisa, chagua, ukasema 70,000 imetosha.
Mimi
Umeshamaliza kusaini eh? Nafikiri sasa hapo tuende kwenye kazi. Usipoteze muda sana.
naweza nikachinja mwenyewe na kuchuna mwenyewe.
Mimi ningechinja hata leo.
Sasa hiyo ni tamaa. Yaani kila mtu apate riziki jamani. Yaani wewe sasa unachinja unachuna. Mnadhani wewe achinje wewe uchune uchome.
Sasa mimi
Hamna kilichobaki.
Mimi kama vipi bana, mimi nimegairi.
ningechinja hata leo leo nikamwachia kazi huyu.
Ukamaliza kabisa kila kitu. Nadhani mnaweza nikaanza.
Kama vipi mimi nimegairi bana, nitafanya mwenyewe biashara.
Sasa kama mtu anaanza kusata kazi hatujaanza. Hivi si unaweza kuchuna pia na kuchoma na kila kitu?
Niongezee hiyo 70,000 kwenye 600,000 yangu.
Nitakuwa nafikiri hapo nitakuongezea 20,000 usumbufu.
Awe, nilikuwa nakutania bana. Hapana bana, nilikuwa nakutania bosi.
Sasa kama mtu analeta utani kwenye kazi serious sasa tutaendana sasa hapo.
Huyu anasusa, huyu atawekea hata supu.